Baba utukuzwe, maana neema zako ni za ajabu, neema zako ni mpya kila asubuhi, zatufariji katika kila sehemu ya maisha yetu. Kwa neema hiyo Bwana, twaja mbele yako kwa ajili ya neno lako la siku ya leo. Bwana, lipake upako wa mbinguni, litimize makusudi yako Baba, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Fungua nami katika Biblia yako kitabu cha Zaburi 50, Zaburi ya 50 mstari wa 7 hadi 15. The book of Psalm or Psalm number 50, we will read verse 7 through 15. Tusoma katika uwezo wa Bwana, naomba tuweze kusoma pamoja. Sikieni enyi watu wangu, nami nitanena. Mimi nitashuhudia Israeli, mimi ndiye Mungu wako. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele yangu daima. Sitatua ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu katika mazizi yako. Maana kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima elfu. Na wajua ndege wote wa mlima, na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu ni wangu, navyo viujazavyo. Je, nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi? Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa nawe utanitukuza. Tunarudia mstari wa 14. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa nawe utanitukuza. Jina la Bwana libarikiwe. Napenda kunena kwenye kichwa cha ujumbe, dhabihu ya shukrani. Dhabihu ya shukrani. Neno shukrani wakati mwingine tunalitamani kulisikia likitoka katika vinywa vya watu, japokuwa si rahisi. Nakumbuka mara kadhaa wakati tunapowalea watoto wetu, kuna neno ambalo ninalisikia kila mara mke wangu akilisema. Mtoto akipokezwa kitu ama akimpa kitu ama nikimpa kitu, mara kabla hata hawajaanza kujua kuzungumza vizuri, mke wangu anamuuliza, "What do you say?" Anatafuta hilo neno shukrani. Bwana asifiwe. Na amekuwa consistent kuuliza hilo swali tangu mtoto wa kwanza hadi yule wa mwisho. It is not easy. It is not automatic kuona neno shukrani likitokea katika midomo za watu wengi. Na watu wanang'ang'ana kuhakikisha kwamba neno hili shukrani linasikika. Na ni nini Mungu anataka kutoka kwetu? Sio tu tumwimbie, japokuwa hiyo ni nzuri, na si kwamba tu tuombe, japokuwa hiyo ni muhimu sana, na si kwamba tuje tu kanisani, na kuja kanisani ina umuhimu zaidi, na hiyo ni mzuri tena, na si kwamba tu tutoe sadaka na matoleo mengine ambayo ni muhimu sana, lakini kama kuna kitu Mungu anatarajia kutoka kwetu ni moyo wa shukrani.
Na hicho ndio kitu muhimu sana Mungu anakitarajia kuona katika maisha yetu, moyo wa shukrani. Zaburi ya 50 mahali pale tumesoma, Mungu anajaribu kuwafunza watu wake maana ya kutoa shukrani, na ndio maana anaenda kwa mifano nyingi. Anasema kama ni mafahali, kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, wale beberu, ningewahitaji wao, ningewaambia, lakini hao siwahitaji. Anasema katika milima ng'ombe, wanyama wote ni wake. Na kwa sababu hiyo Mungu anasema kuna kitu ni ambacho ningekihitaji kutoka kwenu, ni moyo wa shukrani. Anasema simuhitaji mbuzi wala ng'ombe, ningekuwa hata na njaa. Anasema hata singewauliza ninyi, sababu ng'ombe wote milimani ni wangu. In other words, Mungu anapoanza kuwafunza jinsi ya kuwa na moyo wa shukrani, anaanza kwa kuambia vitu vyote ni vyangu. Kwa hivyo singevihitaji kutoka kwenu kwa sababu vyote ni vyangu, na hata nyinyi na vyote ulimwengu na vyote, and the whole world is mine. So what is it that God wants? Moyo wa shukrani. Lakini kuna jinsi ambavyo anaeleza, anasema what I want is a sacrifice of thanksgiving, dhabihu ya shukrani. Na ukiangalia katika maandiko unakuta ya kwamba neno la Mungu linasema verse 14, mahali pale tulisoma, Bwana anasema kwamba mtolee Bwana dhabihu ya shukrani. Ukitazama Zaburi tena 116 mstari wa 17 inasema ya kwamba I will offer you the sacrifice of thanksgiving and I will call on the name of the Lord. Daudi mwandishi wa Zaburi hiyo anasema kwamba nitaitoa dhabihu ya shukrani na mimi nitaliita jina la Bwana. Dhabihu ni nini? Kuna tofauti kati ya dhabihu na sadaka ya kawaida ama sadaka ambayo tunaitoa mbele za Mungu. A sacrifice is something that costs you. Dhabihu ni kitu ambacho kinagharimu. Dhabihu ni kitu ukitazama katika Old Testament kuanzia nyakati za Kaini na Abeli, unakuta kwamba na mara nyingi hata Daudi wakati mwingine anasema siwezi nikatoa kitu kwa Mungu ambacho hakinigharimu. Dhabihu ni kitu ambacho kinakugharimu, lakini ili uweze hiyo gharama ni lazima kuwe na uhusiano. There must be a relationship for there to be a sacrifice. A sacrifice is not a casual affair. Ndio maana katika Leviticus, mambo ya Walawi 11 inaeleza vizuri jinsi ambavyo mambo mengi ambayo tunapaswa kuyazingatia wakati tunatoa dhabihu mbele ya Mungu. Lakini leo hatutaenda direction hiyo. If you were to make a sacrifice of thanksgiving to God, how would it look like? Ikiwa ungetoa hiyo dhabihu ya shukrani mbele za Mungu, ingeonekana namna gani? Kuna tofauti sadaka, dhabihu ni aina moja ya sadaka, lakini ile ambayo unaifeel, kuna kitu ambacho unakifanya, ndipo inaitwa dhabihu. Na Mungu anaposema anahitaji dhabihu ya shukurani kutoka kwetu, ina uzito kidogo, ina undani kidogo ambao nataka tuweze kuangalia mambo machache asubuhi ya leo. Because it is not, si rahisi tu kupeana shukrani, na kwa sababu ni kitu Mungu anataka tuweze kutoa mbele yake.
Tunapofanya hivyo tunaona jinsi Mungu anatimiza makusudi yake katika maisha yetu, na inatusaidia pia kusonga kwa hatua nyingine katika imani tuliyo nayo. Ndio maana Paulo akiandika kuhusu habari hizi za shukrani, akiwaandikia kanisa la Tesalonike in 1 Thessalonians 5:16 to 18, Paulo anasema ya kwamba be joyful always, pray continually, give thanks in all circumstances, for this is the will of God in Christ Jesus. Anasema iweni wa furaha wakati wote, mwe wa maombi kwa kuendelea, na mtoe shukrani katika hali zote. Now, kuna wakati mwingine ni rahisi kutoa shukrani kwa sababu mtu amekutendea kitu ambacho kitu hiki umekuwa ukikisubiri kwa muda na Mungu amekutendea kitu hiki, ni rahisi kutoa shukrani. Lakini Paulo anasema hapa ya kwamba shukrani zitolewe katika hali zote. Katika hali nzuri tutoe shukrani, katika hali ambazo si nzuri pia tutoe shukrani. And thankfulness. Mbona tuweze kutoa shukrani? Tunatoa shukrani kwa sababu ya mambo haya manne ambayo ni faida zinazokuja tunapotoa shukrani. Thankfulness number one brings joy and breaks the power of the enemy. Shukrani inaleta furaha. Ukiwa na moyo wa shukrani inakuletea furaha, lakini tena inavunja nguvu za Ibilisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani anatarajia kila mara tuwe watu wa kulalamika, tuwe watu wa kulaumu. Unajua wakati mwingine unalaumu watu wote, unalaumu because of anything. Kila kitu unakuwa mwepesi wa kulaumu. Ibilisi anataka kutuona tukiwa katika hali hiyo ya kulaumu. Unalaumu hata wazazi. Niko tu mkiniona tu hivi, niko hivi tu kwa sababu ya wazazi. Wazazi walikuwa walevi, walevi kabisa. Hata pesa zote zilikuwa zinaenda tu kwa pombe. Hao wazazi, ukawalaumu wazazi, ukawalaumu wazazi, lakini katika pamoja na ulevi wao walikulea, walikulisha. Umefika mahali umefika kwa sababu ya there is a point they played in your life. Na Mungu anatarajia unapowakumbuka wazazi wako, sio kwamba walikuwa perfect. Kuna mambo walifanya hayakuwa ni mazuri, lakini Mungu anataka unapokumbuka wazazi wako, unawakumbuka kwa kushukuru kwa yale ambayo walifanya mazuri. Unaposhukuru wazazi, unaposhukuru, unapotoa shukrani, hata nyakati ambazo ni ngumu, hata nyakati ambazo ni tough times, Satan loses and you warm the heart of God. Bwana asifiwe. Kwa sababu nimesema kwamba anatarajia ulalamike. Wakati shetani anatarajia ulalamike na wewe unakosa kulalamika, badala yake unajawa shukrani. It is a sacrifice. Inakugharimu. Una haki ya kulalamika, lakini unaweka haki yako ya kulalamika kando, unasema Bwana, ninakushukuru. Si rahisi, lakini unaposema Bwana ninakushukuru katika hali ambayo ni ngumu, moyo wako unajawa furaha. There is a joy that comes when you give thanks even when things are not going right. And when you do that, the power of the enemy ambayo alikuwa amekungojea inavunjika katika maisha yako. And God is glorified. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana neno la Mungu mahali pale tulisoma linasema kwamba mtolee Mungu dhabihu ya shukrani. Unapomtolea Mungu dhabihu ya shukrani na maisha yako yanajawa furaha, Unakuwa na mtazamo ambao ni tofauti ya jinsi ambavyo ungekuwa nao pale awali. Nguvu za ibilisi zinadhihirika sana na kutulemea wakati unapochukua nafasi ya kulalamika kwa ajili ya hali ulio ndani. Unajua, ukishamaliza kulalamika bado uko tu katika ile hali. Nani amejaribu kwa kulalamika kwake? Kama Waswahili wanaweza kuturuhusu tuite kilalamiko. Kilalamiko ikakutoa katika hali yako. But unapolalamika, you even feel more depressed because you are exuding a lot of negative energy katika maisha yako. Na ndio maana Mungu anatuita asubuhi ya leo, anasema ya kwamba tuingie katika malango yake na shukurani katika mioyo yetu, ya kwamba unasema Bwana, ninajua wewe unanipenda, hata kama sikukula breakfast leo, lakini najua Bwana wewe unanipenda. Kwa hivyo ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Na hata hivyo Bwana, hata kama sikula breakfast, kuna waliokuwa na uwezo wa kukula buffet breakfast lakini hawajaamka. Mimi ambaye sijakula, Bwana umeniamsha, nina nguvu ya kutembea. Bwana ninakushukuru. A heart of gratitude, moyo wa shukrani unaleta furaha na unavunja nguvu za ibilisi. Jambo la pili, moyo wa furaha unaleta contentment. It brings contentment. Inaleta kutosheka. Contentment is a state of being satisfied. Na tunajua jambo kutosheka ni nadra sana katika pia kizazi hiki tunachoishi. Ndio maana Paulo anaandikia kanisa la Filipi in Philippians 4 verse 11, anasema sisemi hii ambayo ninasema kwa sababu niko mhitaji, lakini nimejifunza kutosheka whatever the circumstance. Paulo anawaambia nikiwa na njaa, nikiwa nimeshiba, nikiwa na vitu vingi, nikiwa mhitaji, nimejifunza kutosheka. In other words, contentment is learned. Kutosheka ni kitu ambacho tunajifunza. Paulo anasema nimejifunza, hasemi nimefunzwa, anasema nimejifunza kutosheka. Ni kwa sababu gani Paulo anasema hivyo? Anasema kwa sababu amepitia hali zote, na anaandika barua hii kwa Wafilipi akiwa katika jela. In other words, anasema ya kwamba furaha nilionayo haitegemei mahali nilipo, ninatosheka na Kristo. Niwe kwenye jela, Kristo ananitosha. Niwe huru, Kristo ananitosha. Niwe na vitu, Kristo ananitosha. Nikose vitu, Kristo ananitosha. Bwana asifiwe. Ndio maana pale mwanzo alisema toa shukrani katika hali zote. Na anasema mimi ni mfano hapa. Paulo anasema mimi ni mfano, nimejifunza kutosheka. Mpendwa, moyo wa shukrani unaleta kutosheka. Unajua kuna wakati mwingine watu wanafuata mali za ulimwengu with so much seriousness ya kwamba inawanyima hata usingizi. Na sasa Yesu akasema itamfaidi nini mwanadamu kuupata ulimwengu wote? Na unajua wewe huwezi kupata hata a dot, a something, si hata an eighth of the whole world, not even a millionth ya wealth ya ulimwengu. Na unang'ang'ana, unakosa usingizi, unakosa amani, yani kule kutosheka hakupo. Ndio maana unajua shida tulionayo Kenya ya corruption, shida tulionayo Kenya ya ufisadi, chanzo chake ni kutotosheka. Ndio maana wewe unaona wewe una shamba 1,000, 1,000 kabisa, 1,000. Na mtu ambaye ana eka 2 unamnyanyasa, unamfukuza.
Sasa basi si mnge exchange kama unatamani hiyo mbili, wewe uchukue hiyo mbili, yeye achukue ile 1000. Lakini kwa sababu ya moyo wa kutotosheka, you even want that too. Na hizi 1000 uko nazo na hata huzitumii zote. Moyo wa kutotosheka ni moyo hatari. Moyo wa shukrani unaleta kutosheka, ambapo unasema Bwana, ninatosheka na kile ambacho umenipa. You know, discontentment dries up the soul. Nafsi inakuwa ni kavu. Ukiwa na moyo wa kutotosheka, nafsi yako inakuwa ni kavu, ni nafsi ya kuhitaji. Ukipata hiki unataka kile kingine, ukipata hicho kingine unataka kile kingine. Unajua, nilipoanza kufanya kazi miaka karibu 27 iliyopita, nilianza kazi kama volunteer. Nilikuwa mkutubi wa kujitolea, volunteer librarian. Na nilikuwa ninapewa shilingi 3,000 kama transport allowance. Na nimetoka college, 3,000 ilikuwa kitu, wewe usicheze. Na nilipopata kazi ya kwanza nikaongezwa kidogo, nikapata karibu mara tatu ya hiyo 3,000, karibu 9,000 hivi. Siku ya kwanza nilingoja hiyo mwezi ishe nipate hiyo 9,000. Lakini unajua, nilipopata hiyo 9,000 mwezi wa kwanza, mwezi wa pili I was broke in advance. Hata mwezi haujaisha na sina kitu, na nimepata zaidi ya mara tatu ya ile ya awali. Nikasema, Mungu, si ungenipeko ingine ya hapo mbele kidogo. Mungu akakuwa mwaminifu akanipea nyingine ya hapo mbele kidogo. Nilipopata tena ya hapo mbele kidogo nikasema, sasa ninaona niko afadhali. Hiyo afadhali inakuanga tu mwezi moja. Mwezi ya pili una realize, kumbe haitoshi. Ama kuna yule ambaye anapata mshahara inatosha. Nyinyi jinsi mnaniangalia inaonekana. Ndani ya moyo wa mwanadamu unahisi unahitaji kitu zaidi. Lakini Yesu, neno la Mungu linasema ya kwamba hapa tukiwa na moyo wa shukrani, moyo wa shukrani unaleta kutosheka. Kutosheka, kuna ule wimbo huwa tunaimba, tunasema baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bado tunataka nyingi. Tunashukuru kwa ile ambayo tumepata. Shida ni kwamba tuna skip hiyo ya ile tumepata, tunaimba tu ile ya kuhitaji nyingine. Moyo wa kutosheka, moyo wa furaha, moyo wa shukrani. A heart of gratitude brings contentment. Ile unasema Bwana, bila wewe hii isingekuwa nayo. Bwana, usingenipa hii, ninashukuru. Unajua hapo nyuma kidogo mimi niligrow mahali ambako kuwa na baiskeli was something. Siku hizi ndio watu wanadharau tu baiskeli. Lakini mimi nikikua, kuwa na baiskeli ilikuwa ni kitu. So hata Mungu akikubariki na baiskeli, usema Bwana, ninashukuru kwa sababu hata wale watanicheka nikiwa kwa baiskeli, nitafika mbele yao. Ama itabidi walipe fare ndio wafike. Na mimi Mungu umenipea nguvu, nikikanyaga tu hivi ninafika kule nahitaji kufika. Bwana asifiwe. Moyo wa shukurani unaona yale mema Mungu amekutendea. Moyo wa shukurani unakuletea kutosheka. Paulo akasema ya kwamba nikipata kutosheka, contentment is much gained. Bwana asifiwe. Na Mungu anasema huo ndio moyo anatazama kuona kutoka kwetu. Number 3, a heart of thanksgiving brings blessing. Hapo kanisa liseme amen. Whenever thanksgiving goes up, showers of blessings come down. Na hicho ndio kitu Mungu anakisubiri kutoka kwetu. Ukisoma Zaburi 100 mstari wa 5 inaeleza hivyo ya kwamba kadiri ambavyo mioyo yetu inabubujika kwa furaha na shukurani, shukurani zinapoenda mbele za Mungu, God in advance, in return anatumwagia baraka zetu. So wakati mwingine ukiona baraka imekuwa scarce sana kwako, wakati mwingine ni kwa sababu shukrani tena imekuwa scarce. When blessings are very scarce in your life, sometimes it is because you have a desert of thanksgiving. Shukrani kwako ni jangwa, halionekani. Yesu akasema katika Yohana 6:11, maandiko yanasema ya kwamba na Bwana akachukua ile mikate pamoja na wale samaki akapeana shukrani. Alipopeana shukrani, maandiko yanasema akachukua tena samaki wale wawili akapeana tena shukrani. Alipopeana shukrani, maandiko yanasema ya kwamba watu walikula mpaka wakasaza, kukabakia mabaki yakazidi the original supply. Bwana asifiwe. Mungu ikiwa anatamani shukrani kutoka kwetu, whatever little you have, unaposhukuru Mungu anasema ya kwamba naye atazidisha whatever you have. In terms of wale ambao wako mathematically oriented, if you want a multiplication formula for your blessings, it is called thanksgiving. Formula ya kuzidisha ulivyo navyo inaitwa shukrani. Na unajua shukrani, it takes faith to have a thanksgiving attitude. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuwa na moyo wa shukrani ni lazima uone beyond what you have. Yesu alipoona samaki wawili, yeye hakuona samaki wawili. Alipoona ile mikate iliyokuwa tano, hakuona mikate iliyo tano. Katika macho ya imani aliona vyakula vingi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuweze kuomba Mungu atusaidie tuwe na hayo macho ya imani ya kuweza kuona beyond what we have. Kuona kwanza mahali pale tuliposoma, kuona kwanza maisha yetu ni zawadi kutoka kwa Mungu, na hata baraka zozote tunazozipata zinatoka kwake huyo Mungu. Katika hadithi ya Luka 17 mstari wa 11 hadi 19, in the story kuna mtu mmoja, there is one thankful leper, kuna mmoja wa ukoma ambaye anatoa shukrani, na Yesu anaeleza vizuri ya kwamba kwa imani yake yule mwenye ukoma aliweza kutoa shukrani mbele za Mungu. Thankfulness and faith go together. Unapomshukuru Mungu unamshukuru kwa sababu vitu vyote ni vyake na wewe pia ni wake. Kwa hivyo unamwambia Bwana, ninakushukuru kwa sababu ninajua vyote ninavyohitaji viko pamoja na wewe. Na unahitaji imani kuweza kuona beyond what you are seeing, ama kuona zaidi ya yale unayoyaona na macho. Jambo la nne, shukrani ni ufunguo unaofungua milango nyingi. It's the key that unlocks many doors. When we say, unaposema asante Bwana, unasema Bwana, ninaamini wewe ni mwema katika hali yoyote niliyo ndani. Unaposema Bwana ninakushukuru, in other words unasema God, I believe you are good. I may not be seeing that goodness now, but even when I'm not able to see it, I know God, you are good, because your goodness is not dictated by circumstances. Sema Bwana, ninajua wewe ni mwema. Unaposema Bwana ninakushukuru na uko katika hali ambayo ni ngumu, unasema Bwana, I may not feel it now, but I know you are good. I may not see it now, but I know you are good. Ni watoto nimekuwa nikitarajia, fees yote, loan zote nimeweka kwa huyu mtoto, na nilitarajia atafanya vizuri katika mtihani, na licha ya kwamba hakufanya vizuri, Lord, I know you are good, because you are not limited to the grades of my sons. You are not limited to the great grades of my daughter. You are not limited, Jehovah God, to what I am seeing. You are good God.
Bwana asifiwe. Nasema Bwana, nimejua neno lako ni kweli na nimeamini, I have chosen to believe it now. Kile ambacho kilikuwa kimefungwa kwa ajili ya hasira. Unajua hasira hufungia vitu vingi. Kile ambacho kilikuwa kimefungwa kwa ajili ya uoga, kile kilikuwa kimefungwa kwa ajili ya mikwaruzo zile, the hearts ambazo niko nazo. Kile kilikuwa kimefungwa out of frustration. Umejaribu hiki hakifanyi, umejaribu kile hakifanyi, and you are frustrated. When you lift up your voice in thanksgiving, it unlocks the doors ambazo zimefungiwa na frustration zako, ambazo zimefungiwa na hasira ambayo imegrow ndani yako kwa sababu ya kukosa kitu fulani. Shukrani inafungua milango nyingi. Je, kuna mlango unatarajia Mungu akufungulie? What gratitude does, kile shukrani inafanya ni kwamba it creates an atmosphere for the supernatural to operate. A thankful heart, moyo wa shukrani unatengeneza mazingira kwa mbingu kuanza kufanya kazi katika maisha yako. Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo. Cultivate moyo wa shukrani ili kuwe na atmosphere ya mbingu kufanya kazi katika maisha yako. Shukrani, mpendwa, mwisho brings peace. Paulo akaandika akasema, msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusali pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, nayo amani ya Mungu ipitayo fahamu za wanadamu itawalinda katika Kristo Yesu. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, lakini katika maombi pamoja na kushukuru haja zako zifike mbele ya Mungu. Shida ni kwamba haja zetu zinafika mbele ya Mungu sana, lakini haziambatani na kushukuru. Paulo anasema unapopeleka haja zako mbele ya Mungu ziende pamoja na kushukuru. Anasema zikienda pamoja na kushukuru, the feedback unayoipata hata kabla Mungu hajatenda, anasema amani ipitayo fahamu za wanadamu. One of the blessings of a grateful heart is peace that man cannot understand. Bwana asifiwe. Unapopeana shukurani mbele za Mungu, Paulo anasema Mungu anakupa amani ambayo unatulia, ambayo wanadamu hawawezi wakaielewa. Mwandishi mahali pale tulisoma anatupa changamoto hiyo ya kwamba basi tuwe wa mioyo ya shukurani. Mungu anangojea shukurani, na si shukurani tu ya kawaida, a sacrifice of thanksgiving. Dhabihu, yaani kitu inakugharimu wewe kusema ya kwamba Bwana asante, lakini inapokugharimu inakuletea amani. One main reason for not being thankful, jinsi ile nilisema pale awali, ni selfishness. Feeling that after all you deserve it. Unajisikia ya kwamba wewe unastahili. Na wakati mwingine nilikuwa na wateja mahali fulani nilikuwa nimewekeza. Sasa nikienda kuchukua ile rent, ule mteja akilipa rent namwambia asante sana. Sema sasa huyu pastor asante ziko nyingi. Mimi ninalipa rent kwa sababu ninatumia property yake, na yeye anasema asante. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. You know I have all the right. Nilikunywa strong tea nikiinvest. Kwa hivyo ni right yangu nipate hii rent. Unanipata? Bwana asifiwe. If I take it is my right, shukurani haimo katika moyo wangu. Watu wengi tunakosa kutoa shukurani kwa sababu katika mioyo yetu we feel we worked for it. Ushaona mtu hata wakati mwingine hata kutoa tu sadaka. Unajua njia moja ya kushukuru Mungu ni katika matoleo.
Nasema kama singeamka asubuhi haingepatikana. Hawa viongozi hawaelewi, hawaelewi. Hii ni jasho, hii ni jasho langu hili. Ni jasho langu hili. Kweli ni jasho langu. And when you feel that what you have is what you have worked for, a heart of gratitude disappears. Moyo wa shukrani unakuondokea. Hata wakisema bana, njooni tutoe sadaka za shukrani mbele za Mungu, tutoe dhabihu ya shukrani mbele za Mungu, ile ambayo unatoa una feel umeweza kutoa, inakuwa ni rahisi kwa sababu moyo wako umejawa shukrani mbele za Mungu. Moyo wako ukijawa shukrani mbele za Mungu, you are willing to give to the same God. Ambaye anasema mahali pale tulisoma, alisema ya kwamba alisema sitaki ng'ombe, sitaki mbuzi, sitaki mlivyo navyo, nataka moyo, dhabihu ya shukrani. Now out of our grateful heart, now we can bring our ng'ombes. Out of our grateful heart, now we can bring our mbuzis. But he first looks at the heart. Aliona wanajali sana ng'ombe, wanajali sana mifugo. Akasema sina haja nazo, nataka moyo wa shukrani. Bwana asifiwe. In other words, tunaweza hata kutoa sadaka kubwa, tunaweza kutoa matoleo mengine mengi makubwa, lakini Mungu anatazama inatoka katika moyo wa shukrani. What is the motive of our giving? Unajua, katika one of the costly, moja ya dhabihu ya shukrani ya kanisani ni katika unapoambiwa toa fungu la kumi. Hapo ninajua huwa ni wrestling katika watu wengi wana wrestle katika mioyo yao. Napofika mahali pa kutoa fungu la kumi, na hata si kutoa fungu la kumi, tunalipa. Fika mahali pa kulipa fungu la kumi, hapo sasa ndio mtu unajua kuna ile kitu inaitwa intrapersonal communication, yaani mazungumzo ya ndani yako. You talk with yourself. Bwana asifiwe. Unajizungumzia wewe mwenyewe na unakaa upande huu tena unakaa upande huu wa moyo wako, unarusha maneno, unasema wamesema fungu la kumi. Inamaanisha kama ninapata 10,000 kumbe napaswa kutoa 1000. Unasema hapana, 1000 ni nyingi. Unajiongelesha wewe tu mwenyewe, si ati mtu anakuongelesha, wewe mwenyewe. Lakini moyo wa shukrani mbele za Mungu unasema, Bwana, I will do what your word instructs me to do, and you will take care of the rest. Our grateful response should be to give him a portion of what he has given us in accordance to his word. Generosity is a good barometer of a thankful heart. Moyo wa ukarimu ni kipimo kizuri cha shukrani. Bwana asifiwe. Najua jinsi unaweza kushukuru Mungu. Let me calm down kidogo. Unaweza shukuru Mungu kwa kukubariki, kwa kushiriki na watu wengine baraka. Praise the Lord. Umewahi kutembelea? Unajua mimi nimeishi sehemu nyingi. Nimeishi kule kwa slum kidogo, kwa nyumba za mabanda. Umewahi kutembelea mtu kwa nyumba yake nyakati hizo za jioni, na mnapiga story, anakupigisha story kabisa, story na labda hukukuwa poa. Sasa ulikuwa umepanga at least nikienda huko jioni sapa itakuwa imeshughulikiwa. Lakini the more unazidi kukaa, unashindwa jiko haliwashwi kwa nyumba hii. Story tu ndio ndugu anakumwagia story, anakumwagia story. Ndugu, ukitembelewa na mtu na unaona hana haraka ya kwenda, Mungu amemtuma uonyeshe shukrani kwa kushare kwa kile Mungu amekupa.
Unaona haendi. Kipimo cha moyo wa shukrani kimoja ni jinsi ambavyo tuko tayari kushiriki kile Mungu ametupa. Sema, Bwana, asante umenibariki, hata kama ni kidogo nitashiriki na ndugu yangu, hata kama ni kidogo nitashiriki na dada yangu. Who told you ukiwa na vitu vingi ndio utakuwa mkarimu? In fact, ikiwa wewe sio mkarimu wakati una vidogo, ukiwa na vingi ndio hata hutaki mtu apite karibu na wewe. Bwana asifiwe. Unasema nikibarikiwa sana I will have something to share. A thankful heart shares what you have because Mungu ndiye amekupa. Bwana asifiwe. Na kwa sababu Mungu ndiye ametupa, nimesema a generous heart is a thankful heart and a thankful heart is a generous heart. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie kwa sababu huu ndio moyo ambayo Mungu anatarajia kuona kutoka kwetu. The best way to begin cultivating a thankful heart is by using words, kutumia maneno, kusema Bwana ninakushukuru. Mwambie Bwana unamshukuru. Unajua labda mtu alikusaidia mahali, alikusaidia ukikuja Nairobi, kuna mtu alikusaidia. Na hata tu kumwambia, kusema ndugu alinisaidia nilipokuja Nairobi hii, sikuwa na mahali pa kulala, angalau alinipa mahali ambapo nililala. Say it kama angali hai. Wacha kungoja akishaenda horizontal ndio kwa matanga sasa unasema hasikii. Say it akiwa hai. Bwana asifiwe. Mwambie ndugu, asante ulinisaidia. Praise the name of the Lord. Wengine wetu ukishasaidiwa na ukafanikiwa kidogo kumzidi yule alikusaidia, unaona yeye si kitu. Unaona hata kama alinisaidia, kama singekuwa na certificate ya form 4, hiyo certificate ilikupea mahali pa kulala ulipokuja Nairobi. Ulikosa mahali na ulikuwa na hiyo certificate. Kuna ndugu alikusaidia. Mungu atusaidie that we may cultivate a heart of thanksgiving. Kwanza tu hata kwa maneno, na mwisho kile Mungu amekubariki nacho, share with others is a demonstration of a grateful heart. Dhihirisho ya moyo wa shukrani. Na Mungu anasema hapa ya kwamba ukisha anatarajia kuona huo moyo katika maisha yetu, na huo moyo unadhihirishwa kwa maneno tunayomwambia, na baadaye pia tunapojitoa sote mwili wetu wote kwa ajili yake. Friends, napomalizia, haimaanishi ya kwamba negative things will not come. Lakini when you give thanks because of the good things, the negative things diminish. Bwana asifiwe. Unapopeana shukrani, mambo magumu yatakuja, changamoto maishani bado zitakuja, lakini Mungu atusaidie tuwe na mioyo ya shukrani kwa yale Mungu ametutendea. Umeshukuru jamii yako, umeshukuru marafiki zako. Usichukue watu tu for granted. Watu husema for granted. Mungu anatumia watu kuwa chanzo na sehemu ya baraka zake. Shukuru. Shukuru marafiki, shukuru jamii, shukuru wale wamekulea, wamekulinda, shukuru viongozi, shukuru hata majirani ambao wanakusaidia kwa njia moja ama nyingine. Tuwe na moyo wa shukrani. In a way that it costs you. Ikiwa itakugharimu chochote kile, let it cost you, but onyesha hiyo shukrani yako mbele za Mungu. Shukuru hata kwa vipawa ambavyo Mungu amekupa, the skills, the talents, the abilities ambazo Mungu amekupa. Je, are you thankful? Unashukuru hata kwa wokovu ambao Mungu amekupa? Leo nataka nikupe nafasi useme, Bwana, niumbie moyo wa shukrani ndani yangu.
Shukuru Bwana kwa maombi ambayo amejibu. Shukuru Bwana kwa mahali amekufikisha, hata nyakati zile amekupitiza, zile zilizokuwa mbaya pia. Shukuru Bwana kwa sababu wakati mwingine hali hizo ngumu zinakuchonga, zinakushape. Shukuru Bwana. Hata kama yule aliyekuita aliyekukaribisha Nairobi usiku moja alizusha akakufukuza nje, labda ile kukufukuza nje ndio ilifanya ukajiimarisha kimaisha. Mshukuru kukufukuza siku hiyo. Nataka leo Mungu atupe moyo wa shukrani. Sema, Bwana nisamehe, I have been so selfish. Nimekuwa na ubinafsi mwingi. Moyo wangu haujakuwa umejawa shukrani. Bwana leo nisamehe, nisaidie. Moyo wangu ububujike kwa shukrani mbele zako. Umenitenda mengi Bwana, moyo wangu unajaa shukrani. Tusimame sote mbele za Bwana. Shukrani nayo kugharimu. Shukrani nayo kugharimu. Are you ready to pay the price for gratitude? Inua tu mikono yako tunapoimba pamoja.